It's a new day dawn. It's time to sing your song.
For choosing me. Thank you for receiving me. Thank you for the part of you. Ninakwambia utaona vile utakula fiti. Hii mambo ya ung'ang'aa mbele za Mungu. Kama Mungu anakuona ukiwa foolish. Aya, ama nimeongezea? Si Mungu anasema anajichomoa kwako, anatenda mambo, alafu unaamua baadaye umwambie asante, unaanza uzushi. 1:21. Haya, nasikia kuna mtu anasoma, soma na sauti.
For although they knew God,
For although they knew God,
they neither glorified him as God.
they never do what?
Glorified him
Glorify him as God.
as God, Nor give thanks to him.
Neither give thanks to him.
But their thinking became futile, and their foolish hearts were darkened.
Praise the Lord.
Amen. Kwa sababu walipomjua Mungu,
Kwa sababu walipomjua Mungu
hawakumtukuza.
Hawakumtukuza. Wamemjua Mungu, wamemuona Mungu, lakini hawakufanya nini? Hawakumtukuza. Hebu uliza huyo, unamtukuzaga Mungu kama Mungu? Ama kila siku kikuja mbele ya Mungu naona Mungu hajanishughulikia kama vile ameshughulikia fulani. Sababu mtu mmoja juzi aliniambia shida ya Waafrika ni roho ya wivu. Hata Mungu anamkasirikia. Hawataki kutoa shukurani mbele zake Mungu. Walimjua Mungu. Mbona tuhubiri pamoja? Walimjua Mungu,
Hawakumtukuza.
Lakini kwa madharau yao hawakufanya nini? Ulikubali tu mimi ni askofu wako. Kama mimi ni askofu wako, hebu sema amen. Amen. Hata nafikiri kuna mtu ameona watu hapa wamama wakirukaruka, anashindwa, what a nonsense. Na ndiposa hata wengine hawakuamka, hata wakisikia amka anasimama, hawawezi kwa sababu wanajua church. Lakini roho ya shukrani hawana. Na ndio nikasema kwa sababu naona ni kama tunaenda mahali tunaweza mtukuza George tusahau yule amemleta. Kubaliana na mimi hata saa hii. Kama tutaamua tuimbe wimbo, sahau vile watu wanaangalia, lakini kumbuka pumzi ambao unaopumua hautumii mipira. Amen. Unasimama ukiwa peke yako, unakaa chini peke yako, unaenda haja nzuri na unatoka ukiwa peke yako. Una jambo la kutambua, sio mtu, ya kwamba kuna Mungu anayekusaidia. Praise the Lord. Ukiona unaamuka na unatembea, ni Mungu amekuwezesha. Nilikuwa kanisa Ulaya nikaona watu wengine nikasema kama ni Kenya huwezi ona watu hivyo. Mtu anakuja na mipira kwa church na amebeba kwa bag na anakuja akipumua na anakaa church asikilize neno. Kenya mtu akuje na hiyo akipumua ataanza kusema watu watasemaje, watu watanibebaje? Lakini nakuletea habari njema, kuna watu wanaumwa na tumbo, wewe haumwi na tumbo. Kuna watu akili sio nzuri, wewe akili zako ni nzuri. Kuna watu hawana mguu, wewe uko na mguu. Bwana sisi, haleluya. Hapo ndipo unapotembea, unapojiangalia, unasema huenda sina vitu vyote, lakini Bwana amenipa afya.
Pesa ya kununua hamburger, lakini Mungu amenipatia appetite ya kwamba ninaweza kula. Kuna watu nilitembea nao wako na pesa wawezi kula nyama, wako na pesa wawezi panda ndege, wako na pesa hawezi enda safari kubwa, lakini mimi na wewe hata kama hatuna vitu nyingi, lakini Bwana ametupa uwezo wa kuzitumia. Amen.
Amen.
Na ndiposa nikaanza kuprepare this message, maana wacha niwaambie, kama tungejielewa vile Mungu ametufanyia, tungeanza kumshukuru. Hata singekuwa nashindilia na wewe vile wewe unafikiria. Mimi nikijiangalia nasema, hapo amenifikisha. Yeye ni Mungu.
Amen.
Na nikikuja kuimba shauri yako. Daudi alipojua kutoka kwa mchungaji, amekuja ameovatiki wasomi na waliyekuwa karibu na Sauli, hata brother zake first born, second born, third born, fifth born, kakatolewa kule, kakakuta kako ikulu. Alidance, nguo ikatoka.
Yes.
Na ndiposa utaona watu wengine hapa ati nitadasi hivyo, niko na nini? Uko na nini na uko na uso?
Amen.
Hauko Kenyatta.
Yes.
Hauko mochari.
Yes.
Hivi hata watasema ukiona vile George mwili imekuwa vizuri ni kukula. Ni kuundwa na Mungu. Nikikumbuka, yani unakalia ndege unasema na sio profesa, sio masomo. Nilifika kwa bodi watu wakistampiwa kuingia, naona wanatetemeka. Mimi nasema even if nikiambiwa nirudi nyumbani, I have nothing to lose. Kwanza nimefika hapo karibu na boda. Si ni muujiza nani? Kufika Georgia. Hata ukiambiwa rudi utakuwa na story. I went there. Na sijaenda mguu. Ndio nawaletea habari njema. Walimjua Mungu lakini
Kama ndiye Mungu
kama yeye ndiye Mungu wao, wala kumshukuru,
wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi
bali walipotea katika
wao na mioyo yao yenye ujinga,
uzushi wao na mioyo yao. Hebu badilika, mtu mwambie kumbe ni ujinga unakusumbua. Oh, si ubadilika useme my friend, you are my classmate. Muulize, are you my classmate? With all such a foolishness. Ni mimi ama ni maandiko? Wangepasa kumshukuru Mungu kama Mungu wao, wakaanza uzushi,
wakapotelea katika uzushi wao
wakapotelea katika uzushi wao
na mioyo yao yenye ujinga.
na mioyo yao yenye ujinga. Sometimes Kiswahili inaongea vizuri. Na mioyo yao yenye ujinga. Kwa hivyo ukiona mzee utoangi shukurani kwa mke wako, sina shida na wewe, nimejua nini nakusumbua. Ujinga ni ujinga nini? Amen. Na angalia, the much una appreciate, the much more blessings come. Bwana apewe sifa. Unajua hata mtu anaweza kufanyia vibaya na uwe na moyo mzuri, unamsalimia tu unamwambia I have nothing to do, but thank you if I was designed for you to serve me. Kama siku hizi ukiongea na mimi vibaya, mimi hatutachapana. For me, I'll be saying thank you. It is an opportunity. You do whatever you want for me. But for me, I'll be full of gratitude. Because wewe uzushi wako, si uguze huyo classmate wako. Ukiona mnakaa na mtu, huyu ni mtu mnasoma na yeye. Huyu ni classmate wako bwana. Mguze mwambie bwana, no ndĩriuga twathomaga hamwe. Si Wakikuyu wanasema huyu ni wa gĩthomo gitũ.
Maana umejawa na uzushi.
Ya inasema mioyo yenye ujinga
Mioyo yenye ujinga ikatiwa nini?
ikatiwa giza.
Giza. Mioyo yenye ikatiwa giza. Sasa wewe na mimi, my fellow classmates, wanaitanangaje wa maloya? My learned fellow. Ungekuwa mbali, unazaliwa na mama mtoto, kusema ukweli, na anaitwa jina ya baba yako, na huwezi sema asante. Unasikia, mngekuwa my learned fellow, mngesema thank you preacher, lakini kwa sababu ya ugiza na ujinga wingi wa mioyo, sio hapa. Kumbe unaweza kuwa na akili nzuri, lakini moyo una ujinga. Sasa hapo nataka unielewe Kamau, yaani ni heri kuwa na akili mbaya lakini moyo uwe sober. Sasa hapa akili ziko timamu lakini moyo na ujinga. Na mimi nataka munijibu kwa sababu mimi najua nyinyi ni student wazuri. Mimi ndio professor, nyinyi si ma student. Wangapi walisema asubuhi kwa yule partner wako na yeye, comrade mwenzako, thank you? Wangapi ambao vile mmekaa umeturn round na kuambia, "My brother, thank you for choosing to sit next to me"? Hebu muulize wa. Sasa simwambie tu nimekuunderstand hakuna shida. Simwambie nimekuunderstand, nimekuunderstand. Umeelewa nini? Sasa kwa sababu ingekuwa nikikaa hapa, the first thing nikimaliza kuomba, Baba nakushukuru kwa kuteremka kwa Ruben, asante kwa hiyo bodaboda, asante kwa kufika, niko tayari ninenee. Haleluya, amen. Nikifungua macho, thank you
Amen.
for you being here. Thank you for you. Lakini hebu niambie, wangapi wamefanya hivyo? How much does it cost? Tuongee kizungu kidogo, hata kama hatujui. How much does it cost? Nothing, and you cannot give out. The mind becomes what? Darker and confused. Mtu yote unaona hajui kutoa asante, ako na confusion kwa sababu hajui ni nani anahitaji kuambia. Alafu ya pili ni nani? Nyinyi ni mastudent wangu. Na hiyo ingine ni utaki kujiana. Unajua ujinga utatoka until you deal with your ujinga. Kama mimi niliposhuka hivi ndege, nikishuka wale macrew unaenda ukiwaambia thank you, nao wanakuambia thank you. Hata wakimalizia ukifika wakisema, "We just want to allow to let you know that we are already now landing to Jomo Kenyatta Airport." Wanamalizia kusema, "And thank you for choosing to fly with us." Hao hawana roho. Hapa tuko na ndugu, hapa tuko na dada amejazwa. Mlikuwa mnaniombea nije niwaletee hii. Oh, haleluya! Naomba chochote utapewa huduma, please take it.
Amen.
It costs you nothing. You just learn to say
Amen.
thank you. Thank you. And learn to say thank you, you see. Kuna wadada wengine hapa Hujaolewa, sababu tu kuna ndugu anakuserve, anakuangalia, lakini hata siku moja tu kutoa mdomo tu, asante John. Anashindwa sasa, huyu kama nimempe lift ya bodaboda na hawezi niambia asante, na chini nimpe nyumba. Unajua mimi hufurahi sababu wa ndugu, for example kama nini hapa, kuna siku atahurumia dada fulani, amtoe na huko muingize kwake. Hata kutolewa kwenu upewe nyumba, huwezi toa shukurani. Sinaona wanajichekelea, badala waseme thank you professor. Kama unabarikiwa sema amen. Kwa hivyo tumetambua Paulo anasema, anaongelesha kina nani? Tunasoma hiyo kitabu, anaongelesha kina nani? Warumi, anawaambia shida yenu, mngekuwa mbali, mngekuwa mmesonga, lakini Mungu aliwatendea, hamkumjua kwa sababu haukumpa nini? Shukrani.
Bali mlipotelea kwa uzushi
Bali mlipotelea kwa uzushi na mioyo yenye ujinga ikatiwa giza.
na mioyo yenye ujinga katiwa giza.
Imagine unaishi na mtu kama vile ninakusaka, na siku zote nikikupatia service, badala uone kitu nzuri unasemanga ni haki yako. Sasa anataka tumwambie asante, na yeye ni pastor. Mungu alimuita akamweka hapo atuhubirie, ni kazi yake hubiri. Umeoa mtu naye anasema si ndiye alinitafuta. Andrew anasema si ndiye alinitafuta, hata nenda muulize, nilikuwa nimekataa kataa. Unajua ukiuliza msichana na asikatae ujue kuna shida. Lazima anakula njaro, hata kama anataka msichana mzuri anajifanya Lakini anataka, lakini anajaribu kuonyesha Anakuangalia. Lakini ngoja ingie ndani, badala ambie ndugu, asante kwa kunichoose. Asante. Na wewe ndugu, kusema ukweli, ukikumbuka vile ulikuwa ukipendwa na huyu, hata kama kungekuwa na bucha, bucha zingekukataa. Lakini dada akaamua vile tu ulikuwa. Unajua kusema ukweli, si mnikubalishe nihubiri kidogo. Hata huku. Hata huku kwa masikio, si hata yani ndugu anakuanga tu anakaa vile vile tu. Natural. He has nothing that you can admire. Unajua najaribu kuhubiri hii ili ukiona uko na bibi na alikukubali, ukirudi home mwambie sweetie, among all things, thank you for choosing me. Thank you for receiving me. Thank you for the part of you. Ninakwambia utaona vile utakula fiti. Hii mambo ya umama mbele za Mungu. Kama Mungu anakuona ukiwa foolish. Aya, ama nimeongezea? Si Mungu anasema anajichomoa kwako, anatenda mambo, alafu unaamua badala umwambie asante, unaanza uzushi. Hata ukiambiwa inama, inama, unaanza kuuliza huyu ni kazi amekosa. Anajua kina nani anaambia inama. Ukiambia wengine ati turuke nini? Ushawaona wakiruka. Na sasa hiyo wako ndani, wako serious.
Alinunua jeans jana, ameingiza kwa mfuko. Yeye anajifanya mwerevu, lakini maandiko inasema ana giza na akili imejawa na nini? Na so amekuchamshia, amezilinda zisiwekwe kitu mbaya, alafu jioni amekuwekea. Wangapi wakibai wanakumbukanga kusema thank you? Wanasemanga my money, my money. Niseme thank you na nimempea my money na ameweka kidogo. Sijui kama kuna mtu anabarikiwa. Kama unabarikiwa sema haleluya. Hii neno na kufundisha imenisaidia na nimejifunza wazungu wamebarikiwa kwa ajili ya neno hili kidogo. Thank you, lakini inaleta the different. Na mimi naweza kukurudisha kwa mtihani tena, sababu tumekuwa na wewe miaka 10 nikikuhubiria. Lini ulikuja kuniambia thank you? Sababu hata hizi sadaka mnaambiango muandike mlete, bado ni kuhubiriwa 2 weeks. Sadaka ya shukrani, maandiko inasema sasa tusiwe wasikiaji, tuwe watendaji. Weka kitu ndani, leta mbele. Unajua hiyo sio wewe, hiyo ni yule anakuambia. Naomba dada, ukiona mume wako amekubebea mtoto jioni, mwambie kati ya yote, baba nani, thank you kwa kunibebea mtoto, kwa sababu waume wengine hawabebani.
Amen. Yes.
Na ujue kusema kweli, sio nyinyi, wengine kuna watu nilihubiria nikaona wako na ujinga, hata kuambia jirani yao you are smart ni ngumu, na sio wewe umenunua. Sasa inakukost nini? Dad, have you ever told your mom thank you? Saa zile ametoa kitu fit, lakini ukichapwa, maana hata ukichapwa my son ako hapa anaweza kuambia, nilikuwa namfundisha hata kufanya vibaya, nikichapa namwangalia, you know I'm waiting what? Thank you.
Na umemchapa.
Yes, muulize. Anashika hivi na daddy, kwanza lazima niite. Daddy, na mimi naitika yes. Thank you. Namwambia enjoy yourself. There is power learning how to appreciate. Na mimi nakwambia, nangoja ni kwa sababu naenda kumaliza. Tunakutana nyinyi dakika hizo zingine. Wacha nikwambie shida moja ambayo pastor tuko nayo. Sababu watu hawajafundishwa kutoa shukurani, ndiposa unaona wanakwazika sana na kunungunika. Utakubali hata dakika hii, mara nyingi hata ukitendea watu vyema, badala watoe asante. Kama mtu mmoja, na sio wa church. Siku moja mtu akaenda akabarikiwa, alafu akawaita akawabaia soda. Alafu akasema sikai sana, nataka kwenda nyi kunywangeni soda. Hata kabla hajafika kona, manunguniko. Yaani anatubaia soda, nafikiria tuna pesa. Hata hizi pesa sio zake, ni zetu. Kama badala ya shukurani, watu wamejawa na mioyo ya kunungunika. Na nini? Simnisaidie, kwani ni mimi nasema? Ya kunungunika na ujinga ndani ya mioyo yao imejaa giza na ujinga. Hebu sasa tuassume uwe na bibi kama huyo. Brother, tusidanganyane, uko na shida. Aki, sasa we kwako jiandae kulalanga kwa paa. Maana uko na mke ambaye amejawa na nini? Na ujinga na giza. Hata ukimnunulia nyama kuota na usiweke mfupa, yeye haoni, anasema mbona hukuweka mifupa? Amezusha mifupa iko wapi? Nitajuaje ni ya mbuzi?
Kama anajua tumbo ya mbuzi. Wacheni tuongee ukweli. Tuna kizazi ambao akiappreciate. Samaki ni 340. Kitisha mchele ni pesa ingine. Nilipoitisha hizo zote akaniuliza zinatokana hivi, my friend. Na niuliza zinatokana hivi, nikamwambia si unaona zimeandikwa, wewe order. Nikasema lete maji, lete mchele, lete samaki, lete hii, lete juice, tukakula. Nikamwambia itisha, alisema wewe itisha. Tunakula na ule jamaa rafiki yangu, yeye akaitisha snacks, akakula haraka, alafu akaitisha menu. Alafu saa zile anaenda kulipa, ananiambia mwambie nipe zangu. Ati nimwambie mpe nini? Zake. Ati nihesabu samaki ngapi, mchele ngapi, alafu nimwambie za huyu niwatie. Jamaa akasalimiwa, kaambiwa thank you. Unajua shida ni nini? Shida sio huyu ndugu, shida ni ujinga. Hata hiyo sio kiburi. Unajua unaweza kuwa uko na kiburi na una ujinga. Kiburi ya, kuna watu wengine wako na kiburi lakini werevu. Na kuna siku nitawafundisha. Sijui kama unajua Eunice, mama nani, unaweza kuwa na watu wanatenda dhambi na wao bado mambo yao inaenda zuri. Nilijifunza nikiwa US. People can commit everything. Then tomorrow you see themselves in church na wanaendelea. Una wonder how comes? Mungu akaja kuniambia there are some people very wise. Utatenda dhambi nao, wewe uende ujiwekelee kwa kitanda, nao walale chini. Mungu, naomba unisamehe na nimekosa, ni wewe nimekosea. Na wewe uko kwa kitanda unang'orota. Asubuhi ikikuja, nani ataishi vizuri? Mwenye kutubu ama mwenye kwa kitanda? Sasa nyinyi wengi mnafanyanga madhambi na watu wanaenda kwa magoti, nyinyi mnaenda kwa kitanda. Washajua siri ya kutubu. Na ndiposa unaona mtu atanyeta. Sijui kama unajua wale wanarushianga maroza kuharibu wengine hawakuangi affected. Kama unanisikia hebu sema amen. Kuna watu wanajua sasa unaenda kuinuka, utaki baraka zako, wanachafua anga. Ni nini naambia tunawapenda? Wanachafua nini? Anga, kwa sababu wanajua you are almost to do what? To turn life yako change. Wanachafua anga. Naomba kuanzia leo tujawe na hekima. Usikubali ujinga ukurudishe chini. Saa hii Samson, mahali unaenda, watoto wanaenda kutoka primary. Ujinga zingine mtu za ushirika na nini, tuziondokeni. Kwa nini usiguze huyo mwambie from today I am graduating. No entertaining nonsense. I am becoming mature. Can I hear hallelujah? Tunakubaliana tukubaliani? Na ndiposa ninaomba, hata unahitaji mtu akuletea, unamuuliza, what do you think I can fight with the bishop? By the way, even if I fight, what will I gain? And what are we fighting for? Wewe Monday kuna mahali utaenda kesho. Ushaniona hapo? Sasa mbona unaniogopa?
Na chache wakisema ni yangu na achana.
Na ukisikia wakisema church ni ya bishop unakuwa na shida. Si useme yes. Kila mahali kuna mtu ambaye anafanywa prefect. Kama sio principal nichukue. Hata mahali unaendanga choo, si uko na manager. Unakulanga karibu na manager. Mbona unaniletea wewe? Acha.
Apeleke huko.
Peleka huko. Mimi nawaombea na mimi nashindana nikisema, kwa nini tusiende hiyo level ingine ya Mungu kutuchange? Na ndio napendezwa na wahubiri wengine ambao hawako hapa na sisi.
Kama Pastor Ruth ananiambianga mimi na miss kukaa karibu na Pastor Bishop sababu anatoanga ujinga ndani yangu. Tumuombe Mungu atupatie mtu aondoe ujinga ndani yetu. Ni vibaya sana ukiona makaratasi na unajiunderstand wewe ni mjinga. My exams zinawekwa chini na wewe mwenyewe ushajua wewe ni failure. Si hata uambie examiner, there is no need of wasting this paper. Allow me to walk and foot and go. Na ndiposa unaona kuna watu wengine wanakasirika na kanisa, wanasema nimetoka. Msistuke wakisema wametoka, ni ujinga umewaweza. Hizo makaratasi zingine waweza. Hizo zingine zinakuja hawawezi. Sasa ukisikia wakisema nimetoka, unajua hiyo pepa ingine inakuja, hawawezi. Hawawezi toboa. Na Biblia inasema majaribu ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamuokoa nayo yote. Bwana sisikie amen.
Tuona Kikamba hapo.
Kuna mahali niliomba nikasikia nimesema Mwana ni wale hata hiyo tape niko nayo. Niliomba nikaomba nikasikia nimechoka sasa. Mwana ni wale kwa ule jamaa alidiscover ni kijana mmoja anaitwa Dennis. Aliniambia, you know what Bishop? I heard you praying Kikuyu. But I thank God for Wazungu, they couldn't understand. They thought it is a tongue. But it was in my language. Hallelujah! Let us learn to give thanks. Ngoja niwaambie, hata kuna watu tuko nao hapa wanachukia kabila yao. What a foolish are you? Kama wewe ni Mbaluya, ndio bora sina wana. Hey. Kulamba zumba, zumba iko Yesu. Kama wewe ni Mkamba, wacha kustuka.
Yes.
Niko na Mkorea atakuja huku na ajui Kizungu, mtasikia kuliko choko choko choko. Oi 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 oi. Lakini wewe ukisikia tunaenda hata visa utaki, hujui Kizungu, chukua visa. Kama wewe ni Mkamba, chukua mkono juu, sema asante Mwiyai. Ni upeo Mwiyai. Ni bongo ne Mukamba. Na Mukamba kibindio. Oba unene ndi. Bene. Kama wewe ni Mkikuyu unasema ni wega ni tondu niĩ ndĩ mo. Please let us go live to do what?
Thanks.
To give thanks. Allow me to finish with the Psalms 147 verse 7. Sababu Pastor Ruth ako kwa nyumba. 147 verse 7. 147 verse 7.
Now, sing to the Lord with thanksgiving.
Sing unto the Lord with thanksgiving.
We make music to our God
Make music to our God on the harp.
on the harp. He covers the sky with clouds.
He covered the skies with the cloud.
He supplies the earth with rain
He supplied the earth with the rain and made grass grow.
and makes grass grow. Another thing, he provides food for the cattle
He provided food for the cattle
and for the young ravens when they call.
and for the lamb when they call.
Ravens.
Mwimbieni Bwana kwa kushukuru.
Hebu nisikie kanisa yote ikisema hivyo, mwimbieni Bwana kwa kushukuru. Tuseme tena. Mbona usifanye kama mtii kama mhubiri? Ushajuana na huyu Mungu? Ndio ninakuambia, hebu sema vile.
Mwimbieni
Sema na sauti.
Mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi.
Mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi.
kwa kinubi.
Kama hatuna kinubi, tuko na mikono. Kama mikono haitaweza, hata miguu.
Amen.
Kuna watu wengine hata kwa church hajawahi sweat. Hajawahi fanya nini? Anaonanga mkirukaruka anasema ni kukosa adabu. Watu hawana heshima.
Kujishtua.
Wanaimbaje hapa? Kwanza huyu bibi ya nani?
Ananga adabu.
Ananga adabu. Wewe uko na adabu, umefika wapi?
Adabu yako
Adabu yako imepeleka wapi? Na ndiposa kunaye Mungu mbinguni ambaye amekubali leo tusiwe kinyata.
Yes.
Hata yule sema amen. Ambaye amefanya leo hatujalala kwa kitanda. Ambaye amefanya leo tunaweza simama. Unajua kuna mtu sahi akitembea anashikiliwa.
Yes.
Siku ile utajikuta hapo ndio utajua vile Mungu anafanyanga. Juu hii gravity iko hapa, usiichezee, inawekanga mtu chini. Lakini saa hii unaenda haraka na unarudi haraka, unafikiria ni wewe.
Napumua vizuri.
Na ndio unafikiria kina Nyaga ndio wako na stamp ya kumwimbia Mungu.
Ndio wanalipwa.
Hao ndio wanalipwa sana.
Warukaruka.
Hao ndio wanalipwa. Unasikia mtu ni kama ule kale kamurori kalikuwa kati wa kina Petro. Kanauliza kina Petro na Yohana, mtaniuzia ngapi? Hata mimi hii job yenu
Inalipa.
naona inalipa. Sasa hebu nikuulize, mbona wewe hujajoin kwaya? Mbona wewe hujajoin Nyaga Steve? Wanatingiza kichwa. Na kwaya yetu haitaki form 4 certificate. The only qualification, born again.
Yes.